Wa kwanza kupata video zetu, subscribe na bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kuna msemo unasema hujafa hujaumbika. Ni msemo ulio na uhalisia hususan kwa mtu ambaye amepata ulemavu wa viungo ingawa hakuzaliwa hivyo. Hiki ndicho kilichomsibu Halima Mbwana, dereva wa basi la Super Feo lililopata ajali akiwa analiendesha kutoka Songea kuja Dar es Salaam. Ajali hiyo ya basi iliyotokea Mei 22 mwaka huu imesababisha akatwe mkono na anaendelea na matibabu kwenye hospitali ya rufaa ya St Benedict iliyopo Ndanda, Mtwara, kama anavyotuarifu John Kasembe.
Halima Shehe Mbwana akiwa na bashasha mwenyewe akifurahia majukumu yake ya kazi ya udereva wa basi aliyomudu vizuri kwa muda wa miaka 4 na kuwa kipenzi cha abiria wake. Hali imebadilika kwa sasa baada ya kukatwa mkono wake wa kulia. Nimefika hospitalini kumjulia hali na kwa ujasiri kabisa alianza kueleza ajali ilivyomtokea.
Wakati natoka Songea kwenda Dar es Salaam kupitia Lindi, kwenye zile kona kona hatarishi zote, sehemu zote hatarishi nilikuwa nishazivuka vuka. Kuna sehemu ina kona fulani ya C kawaida sana. Kuna mtu alikuwa anavuka kutoka kulia kwenda kushoto, lakini namfahamu. Nikawa nimestuka tu, nimemuona ile ghafla, nikawa nimekwepa. Kwa bahati mbaya ikaja gari ikalala kabisa, haikurudi tena barabarani. Lakini kwa kuja kuangalia tena yule, hakukuwa na mtu yoyote, yani kama vile miujiza ya barabarani tu ambayo hivyo vitu vipo.
Na msaada wa kwanza kabisa wako wewe unaweza kukumbuka kwamba ulianzia wapi?
Baada ile gari kuanguka pale, nilikumbuka mwenyewe kwa sababu wakati nahangaika kuirudisha barabarani haitaki, mkono wangu wa kulia ulitoka nje. Ilivyolala ile gari, mkono wangu ukalaliwa na kioo cha dirisha langu, ukakatika pale pale na niliuona mwenyewe. Lakini nikakumbuka kuwa gari iko silence na inaweza ikasababisha madhara hata ya kulipuka. Nilichokumbuka ni kutumia mkono wangu kushoto na kuzima ile gari kwa usalama wa kuondoa moto.
Vipi hali yako inavyoendelea kwa siku hizi na unavyoona afya yako?
Namshukuru Mungu, Kiuma walinihudumia vizuri, walinipokea vizuri, uongozi mzima wa Kiuma hospitali. Lakini pia tuliomba tuje kusogeza huduma zingine ambazo tukaja kuzipata Ndanda. Nashukuru pia hapa nimekuja, niko sawa, niko salama.
Pengine labda ulikuwa na ndoto gani kwenye udereva?
Ndoto yangu ya udereva ilikuwa nifanye kazi kwa bidii, nisomeshe watoto wangu, nilee familia yangu bila kutegemea kitu chochote. Nilijiamulia nifanye kazi ili niweze kuendesha maisha yangu, na kama ningetokea huko baadaye mwenyewe niliplani kwenda kusomea urubani.
Binafsi wewe unaipokeaje swala hili kiujumla?
Nimelipokea kwa kumshukuru Mungu kwanza, kwa sababu kila kitu ambacho mwanadamu kinamtokea huwa kinapangwa na Mungu. Lakini pia sijakata tamaa kwamba ndio maisha yangu yameishia hapa, hapana.
Labda utakapopona una wazo lolote kwamba sasa labda nitaingilia sehemu fulani?
Namuomba tu Mungu kidonda kikae vizuri, nitafute mkono wa bandia niweke.